Sura unayoiona kwenye mboni za macho yako na sauti unayoisikia kwenye ngome za masikio yako, wazazi wangu kwa pamoja walikubaliana na jina wakaniita Doricio Rabord, lakini kutokana na harakati za hapa na pale majina mengi yalizaliwa kama vile Ricio Kamle Modo na Golden Voice. Squeeze Guitar wananiita Kaka D+. Karibu tena kwenye Stori za Ricio. Kibali nilichokabidhiwa na mamlaka husika kinanipa ruksa na jukumu la kuchimba madini yote yanayopatikana ndani ya Tanzania. Mwisho wa siku bendera yetu ipepe kwa harufu ya mtonyo. Leo niko na pisi moja kali sana kutoka 98.4. Anafahamika kwa jina la DJ Jackie, lakini nataka tumchimbe kidogo tuweze kujua yeye ni nani, safari yake nzima mpaka hapa alipofika ilikuwa vipi na vipi na vipi. Tuko na DJ Jackie. Karibu sana kwenye Stori za Ricio.
Asante sana.
Kabla hatujaanza, unakumbuka nini siku ya kwanza ambayo umekutana na mimi?
Siku ya kwanza nimekutana na wewe kwenye chatting au kwenye
Siku ya kwanza unakutana na mimi kabisa redioni, kama unakumbuka.
ila ni siku nyingi sana.
Ni siku nyingi.
Ni siku nyingi sana. Nakumbuka tu kwamba ni siku nyingi ila sikumbuki kilitokea nini.
Ukumbuki kabisa. Okay, tuachane na hayo. Karibu kuna Stori za Ricio. Kabla ya DJ Jackie, nyuma kidogo, utambulisho ufupi kwa majina yako ya wazazi kabla ijawa DJ Jackie. Kufahamu kwa ufupi.
Mimi majina niliopewa na wazazi wangu ninaitwa Jacqueline Godfrey Nkwabi.
Jacqueline Godfrey Nkwabi.
Nkwabi, yes.
Kwa ufupi story, ukuaji wako kabla hujaanza shughuli za DJ.
Ukuaji wangu nilianzia sehemu moja kunaitwa Mpwapwa, ni wilayani kutokea hapa kwa Dodoma ndo nilipozaliwa mimi.
Okay.
Kwa nimeishi Mpwapwa, nimekulia Mpwapwa, baadaye nikaenda nikasoma Kondoa, nikarudi tena Dodoma. Na baadaye kurudi Dodoma sasa ndo nikawa napenda sana kuhost. Nikawa na host kabla hata kuwa DJ.
Kabla ya DJ ulikuwa unafanya hosting.
Nilikuwa host. Kwa
Hapo wakati huo umeshamaliza shule kwa level, umeshamaliza shule.
nishamaliza kwa niko kuhost kwenye mapati, sio ma birthday, sijui show labda wasanii wakija. Nilikuwa napenda sana kufanya.
Nini kumbukumbu yako kubwa sana kwenye swala zima la kuhost wakati unaanza?
Kumbukumbu yangu, kwa sababu watu wengi sana kupigwa napenda mimi nishike mic. Kwa kila nisipokuwepo sehemu, kama ni kwenye tamasha au kwenye birthday za watu ambao walikuwa wanafahamika sana kwa kule, simu zinakupiga nyingi. Uko wapi? Sio kweli. Ndio maana sometimes kama mtu labda hakuhitaji niwepo pale, ila watu wengi zile simu zao zinanifanya mpaka nielekee pale. Kwa ndio vitu ambavyo huwa navimisi sana.
Na ni kitu ambacho kilikuja tu au ulianza tangu ukiwa mdogo kwenye kuhost?
Sio kimekuja. Yaani mimi hata zile birthday za nyumbani huwa naziongozaga. Kwa hiyo ni kuwepo tu.
Okay, tukiachana na story ya kuhost, safari nzima ya DJ ilianza vipi? Kutoka kwenye kuhost mpaka kwenye DJ.
Safari nzima ya DJ ilianza, nilikuwa ninapenda, ila nilikuwa yaani mimi nikiona yale mavitu ya pale sielewi yani, ila napenda muziki. Kwa hiyo siku moja nikaja tu kule Mpwapwa kuna club ilikuwa inaitwa Ark Hotel.
Okay.
Kwa pale kulikuwa kuna lounge. So watu wakioga wanachelewa kuingia, mimi tu naenda na play nyimbo moja moja. Lakini sikuwaga eti nafikiria eti nitakuja kuwa DJ. Nilikuwa tu na play, yani na play kawaida, yani sio kwenye visual wala sio kwenye Serato wala nini nini.
Sawa.
Nilipokuja huku sasa, kwanza nikaga karibu sana na DJ Tony. Nilipokuja huku Dodoma,
Na kabla hujaanza ulifahamiana naye vipi? Yaani uliingia tu moja kwa moja, ulikutana vipi na DJ Tony?
Tony ni mtu ambaye mimi nakuwa ananiona.
Okay.
Ni brother ambaye yani nakuwa ananiona, ananishuhudia ukuaji wangu wote. Kwa alikuwa pia akijaga kule nipo naye karibu. Sasa mimi nilikuwa na host yeye.
Sawa.
Kwa hiyo tuko tuna combination fulani hivi kati ya mimi na yeye.
Okay.
Na pia kule ni majirani.
Sawa sawa.
Kwa mimi ninavyokuwa elewa kwamba ninavyokuwa Tony ananiona, yani ananiona hivi.
Yeye anakuona.
Kwamba wewe kavaa sweta sijui nini hizo, yani Tony ameniona hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuja huku ukakutana na Tony.
Baada ya kuja huku sasa, ya kuja sasa kusema kwamba nataka kwenda kuishi Dodoma, na nia ilikuwa pigi moja. Nikawa tunajiuliza sijui niende uandishi wa habari, ila kusema kama nitachelewa, sijui niendelee hivi, unajua unakuwa unajishauri shauri. Baadaye sasa siku moja ndo nikakaa na Sasa hivi ni meneja yetu Dodoma FM, anaitwa Zania. Ilikuwa siku ya Jumapili, naikumbuka hiyo siku.
Sawa.
Nikamwambia Zania, mimi nataka kuwa DJ.
Subiri hapo hapo. Wakati umekutana na Zania umeshaingia redioni au ulikuwa tu unawafuata, ilikuwa vipi?
Na kuhusu pati ya Zania, yani ni vitu vingi, ni story.
Sasa kwa kifupi,
Kuhusu pati ya Zania, Zania alikuwa anaishi kwetu. Yani alikuwa tuko tunaishi naye nyumba moja
Mpwapwa au hapa Dodoma?
Dodoma, hapo baada ya kuja huku Dodoma sasa.
Okay.
Kwa hiyo pale Zania alipoanza relation na Tony, tuko tunaishi nyumba moja. Wote tunajuana. Kwa hiyo mimi nikamfikishia mbele, naweza nikasema wifi au dada kwa muda ule ambao hakuwa bosi kwa muda ule.
Sasa.
Kwa hiyo kumfikishia kwamba kumwambia kwamba mimi natamani kuwa DJ ila naogopa kumwanza Tony.
Sawa.
Akasema Tony nikamwambie. Ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo tumepika tunampelekea chakula radio. Tony alikuwa tayari anafanya kazi Dodoma. Tukaenda. Kufika redioni ndo akaniombea kwa Tony. Akamwambia Jackie ameniambia kwamba anataka kuwa DJ, naomba umfundishe.
Safari ikaanza.
Safari ikaanzia. Kwanza cha kwanza kabisa kutaka kujua kwamba safari zina baraka. Tony hakusita, hakuuliza mara mbili, alichokisema yeye, Jackie anajua wasanii wengi, anajua nyimbo nyingi, kwa hiyo itakuwa ni rahisi. Nikirudi tu nyumbani namletea laptop.
Bana, hiyo ni story ya DJ Jackie. Tunamchimba vya kutosha tuweze kujua safari yake nzima ya DJ. Aliwezaje kufika hapa alipo. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mo Bana Wine. Ni wine tamu kabisa ambayo inatengenezwa kwa ndizi. Hii ni wine ya ndizi na kwa afya tu inatibu vitu mbalimbali. Kama unabisha wewe cheki alafu utanipa majibu. Tuendelee na DJ Jackie. Nataka nijue safari nzima ilianzaje baada sasa ya taarifa kumfikia DJ Tony kwamba wewe unahitaji kujifunza DJ.
Safari ilianza siku hiyo hiyo. Yaani sio alivyorudi nyumbani akaniletea ile laptop moja kubwa, yani sielewi, sijui nini. Mimi ninachojua tunamjua Diamond, tunamjua Alikiba, na ndio nyimbo najua. Kwa akaniambia, akanielekeza tu kidogo kwamba unabidi ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa nitakupa na kuelekeza taratibu, siwezi kuelekeza vyote kwa siku moja. Ndio nikaanzia hapo kujifunza DJ usiku huo huo wa Jumapili.
Ugumu wa kazi ulikuwa ni upi? Kwa sababu nikirudi nyuma unaniambia ni kitu ambacho hukuwahi kutarajia wala hukuwahi kukipenda, ulikuwa unapenda kutangaza.
Ugumu wa kwanza inaanza na moyo wangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa tayari, nina utayari. Kwa hiyo na pia nilikuwa ndo kama hivyo najua nyimbo. Sawa. Kwa hiyo sikuwa na ugumu sana kwenye kuanza. Japo mavitu ukiyaona yanachanganya, ila mimi nilisema nitaweza. Nikaweka nguvu zote hapo, nikaweka na muda wangu na kila kitu.
Bwana, ukizamilia kila kitu kinaweza kufika pale unapotaka kufika. Wakati unaanza, kigumu zaidi kilikuwa ni nini? Kama unavyosema kwamba ukiliangalia lidude halieleweki.
Kukariri. Alieleweki, lina mavitu mengi mengi, huku inabidi ende, huku inabidi ende. Na kitu ambacho mimi kupo kinanichanganya. Akikuelekeza leo yule anataka uelewe, yani sasa wewe una kichwa chepesi, fanya hivi afu kesho nasahau. Yaani nasahau, sijui nimefanyaje, sijui nimefanyaje. Kwa ile mpaka sasa kupo ananigombeza. Unazingua bana. Yaani nimekuelekeza hichi unafanya hivi, hichi unafanya hivi. Sometimes nasema mbona kama sielewi au niachane nalo tu. Nikopo sielewi. Ila ilikuwa ni taratibu taratibu mpaka nikaelewa kila kitu.
Na ilikuchukua muda gani mpaka kumaster kila kitu?
Kwa nyumbani nilifanya kama ni siku tatu, wiki hivi kwa nyumbani. Na nilipotoka pale, yeye tu alipojua naweza kupandisha, nikapelekwa redioni moja kwa moja.
Alikupeleka yeye mwenyewe?
Yeah.
Na alikukutanisha kwa bosi au ilikuwaje sasa safari wewe kutoka nyumbani kuingia redioni?
Yeah, nilikutanishwa na watu, nilikutanishwa na viongozi wa redio. Kwa na nilipelekwa na nilipokutanishwa nikaambiwa, yani watu waliambiwa kabisa kwamba huyu sio professional ila tunamtengeneza awe wa kwetu. Umeona? Kwa ndio maana wote wakanipokea kwa mikono miwili. Hakuna alokuja alosema kaja kiprofessional kwa hapa anazingua. Kila mtu alionipokea pale alinipokea akiwa anajua sijui, ninatakiwa kujifunza. Yeah.
Na ni kitu ambacho Umekisomea kidogo?
Sijasoma mimi popote, popote, popote.
Hujasomea popote. Na uwahi kusoma popote?
Popote.
Eh bwana, story bado zinaendelea kuwa ni vile vile. Inaonekanika watu wengi kazi tunazozifanya na shughuli ambazo tumezisomea ni vitu viwili tofauti. Wewe unahisi ni kwa nini? Kwa nini iko hivi? Yaani nikiangalia takwimu yangu inaonyesha kwamba vitu tunavyosomea na tunavyofanya kazi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Sometimes tunaweza tukasema kwa watu ambao labda wanaokuwa wanavisomea vitu vyao sana, sijui niseme ndo ajira zinakosekana, sijui ni nini. Na hata hivyo tunashauriwaga ukikuwa huwa una plan mbili.
Sawa.
A ikifeli unaitumia ile ya pili. Yeah, ndo kama hivyo. Yaani asilimia kubwa sana watu wanafanya vitu ambavyo hawajavisomea.
Okay. Na baada ya kuingia redioni, safari nzima ya kuanza kazi ilikuwaje? Changamoto ni zipi? Yaani story nzima ilienda vipi?
Redioni nimeingia. Jamani, vitu ambavyo vinachekesha. Nimeingia redioni napiga maembe. Unajua maembe? Yaani alafu kumbuka vinasikika on air. Anakupigia simu Tony. Ah ah, sasa hapo sio, hakikisha hizo namba zinafanana kwa sababu yeye anajua huyu kakosea kitu fulani. Kwa hiyo tena kumbe vifanani, hem ngoja. Yaani safari ya redioni bana ilikuwa ngumu sana, especially ya on air. Kwa sababu sio kwamba ilikuwa ni nje, yaani watu wanakusikiliza. Kwa watu ambao wanasikilizaga radio wanajua kabisa, yani wanamjua Jackie kuanzia chini mpaka juu.
Chini mpaka juu.
Yaani mpaka watu wengi wanasema siku hizi Jackie ni noma. Au ndo wanaonijua mimi vizuri kwa sababu kwa unajua nawapigiaga maembe ni
Kitu gani cha ajabu unakumbuka uliwahi kufanya wakati hiyo unaosema kwamba iko on air?
Kitu cha ajabu cha kushangaza watu.
Cha kushangaza watu.
Cha kushangaza watu ilikuja Fiesta. Ilikuja Fiesta kipindi ambacho wanakuja kufanya interview watu wa Fiesta. Kipindi ambacho niko mimi, alafu sijui vizuri.
Bado hujaiva.
Yeah. Kumbuka hapo kuna ma DJ wote. Wale wakubwa ambao tunawajua sisi nchini, kuna ma presenter, kuna manini. Nilikuwa kwanza natetemeka, nikasema mimi sipigi. Ni si yani naenda, yani naanzaje? Hao wote ni maarufu na wote wana Señorita mwenyewe alikuwepo.
Sawa?
Nikasema hivi naanzaje? Nikasema a usinitanie. Subiri. Nikaga napenda kumsikiliza Tony, nataka nikupi naibaga playlist zake kichwani. Ah, hizi ngoma ndo zinalia sana hizi. Kwa hiyo sasa nikasema naenda kuiba playlist zile ambazo najua Tony anazipiga sana. Nikaenda nikazichukua tempo kuanzia 100, nyimbo za kuchezeka zile. Nikasema wakija hawa watu wa Fiesta hawa na wanyoosha.
Lazima niweke hiyo.
Hapo kumbuka ndo sielewi bado, ila nikakaa. Maana nikopiga bado natumia visual, siwezi Serato.
Okay.
Nilipiga nyimbo, ilikuwa ni session kifupi ila kilikuwa ni kitamu. Hadi leo kiko YouTube, huwezi amini. Yaani hiyo sitakuja kuisahau. Maana niliua.
Ni kumbukumbu yako kubwa sana.
Niliua mpaka Dazani mwenyewe akasema, ah, dogo huyu katisha. Ni noma.
E bana, tuko na DJ Jackie. Ukiwa na usubutu kila kitu kinawezekana. Hizi ni stori za Ricio. Bado tuko na DJ Jackie, tutaweza kuendelea kumfahamu mawili matatu. Kama unavyoisikia stori yake ya DJ, ni kitu ambacho hakusomea, kitu ambacho hakutarajia kufanya, lakini kuna siku tu alijisikia kwamba anaweza kufanya DJ, akasubutu mpaka leo yuko hapa alipo. Bado tuko na DJ Jackie. Mimi napenda kumuita PC ya 98.4. Hivi ni kweli kwa sababu kuna nikipitia posti zenu nyingi za Dodoma FM mkiwa kwenye party nasikia unaitwa, yani lazima uitwe kwamba wewe ndio ukakiwashe. Kwa nini iko hivyo?
Nikakiwasha kupiga muziki au nikakiwasha kufanya nini?
Yaani tunasema ni kushare, kutoa vibe.
Vibe labda kuanzisha kucheza, labda kufanya nini?
Nimefuatilia hicho kitu nimekuta kwenye posti nyingi kwamba lazima Jackie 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 njoo kiwashe, njoo kiwashe tuoneshe. Hii imekaaje?
Amna, mimi napenda furaha cha kwanza. Napenda kufurahi. Na sio kwamba ni Jackie tu. Kuna watu wengine kama kuna Benedict Ngelangela. Kwa hiyo tukikutanaga hawa watu wawili, tunakuwa tuna vibe. Kwa hiyo mimi nikilianzisha sio mbaya.
Lakini mara nyingi nimekuta watu wakishauti wakikutaja jina lako.
Sijui ni kwa nini ila inatokeaga.
Inatokea tu. Okay. Mafanikio yako makubwa ni yapi zaidi tangu umefanya kazi ya DJ mpaka sasa?
Mafanikio ni mengi sana. Mengi, yani ni mengi sana kwa sababu ni DJ Umenifanya nimejulikana kwa kiasi chake. DJ umenifanya nimetoka nyumbani naishi mwenyewe na ni siku nyingi, ni miaka sio mitatu sio minne.
Sawa. Kwa hiyo saizi unajitegemea?
Ndio ni hiyo miaka yote mimi najitegemea.
Uko peke yako au kuna mwamba?
Hakuna mwamba, niko mwenyewe, hakuna mwamba.
Hakuna mwamba. Okay.
Hakuna mwamba. Niko mwenyewe. Hiyo yote ni DJ.
DJ.
Yep. Na DJ pia ulinifanya nikatambulika mpaka kwa serikali, viongozi na kila kitu. Nilibahatika kuwa mfanyakazi bora na nikapewa cheti, nikakabidhiwa na mkuu wa mkoa.
Sawa. Ilikuwa ni kwa Dodoma au ilikuwa ni kwa nini?
Kwa unajua zile siku za wafanyakazi, kwa Dodoma FM mimi ndo nikapewa.
Okay. Kutoka kwenye wizara husika au kilikuwa KOTT?
Court T inaitwa. Lakini ni serikalini.
Okay.
Chama cha wafanyakazi huko.
Sawa sawa. Unamfahamu Chidi Bisho?
Yeah.
Ana mchango wote kwako kune?
Chidi Bisho ni naweza kusema naye ni bro ambaye tu tukikutana, yani kila DJ ambaye mimi nitakutana naye lazima nichukue kitu kutoka kwake. Na yeye sio mchoyo, yani mimi nikikutanaga na Chidi ananiambia, "Unajua kufanya kitu fulani?" Sijui. Yani na jibu langu mimi la kwanza siku zote ninapokutana na mtu, sijui.
Kwa nini sijui?
Ili nijue, yani anipe chake, anipe.
Okay.
Kwa hiyo Chidi na yeye ni mtu ambaye kopo akiniambia tusikia tena Chidi ndo kipindi najifunza nani hiyo visual, akaniambia uge ukipata muda njoo hata kwangu wapi nikufundishe mashine. Kwa mpaka nikajua mashine, na tukikutana kila siku anapenda kunipa baadhi ya vitu.
Kwa hiyo pia Chidi Bisho ni kati wenye watu wenye mchango katika mafanikio.
Kila DJ wa Dodoma ambaye ashakutanaga na mimi ana mchango wake.
Kila DJ wa Dodoma. Okay. Hapo hapo kwa Chidi Bisho. Unahisi Chidi anakosea wapi? Story iliyopo mtaani kwamba Chidi jina kubwa lakini pale halipo sipo ambapo watu wanatarajia kupaona. Kwa wewe, kwa maoni yako.
Sasa hapo ukisema nianze kumzungumzia Chidi, jamani itakuwa ni sio, itakuwa ni nini? Yaani ni bora hata ungeniambia Tony ndo nitakuwa namjua sana. Lakini Chidi ni mtu ambaye tunakutana tu, mimi naviona vitu vyake. Sasa sijui kama kuna sehemu anakosea. Mimi naona tu ni maisha yake.
Unaona tu ni maisha yake.
Ni vitu vyake.
Okay. Tony, kwa ufupi, Tony unaweza kumuongelea vipi?
Tony naweza nikamwongelea kwamba ni DJ, kwanza ni DJ mkubwa. Kafundisha wengi. Ambaye angekuwa ana chuo basi angetoa ma DJ wengi sana.
Okay. Sawa, bado tuko na DJ Jackie. Kuna kipindi ulionekanika unasafiri sana Rwanda, Kenya, Uganda. Nini kilikuwa kinatokea? Safari za nje zilikuwa nyingi sana.
Yeah, safari za nje zilikuwa nyingi na zitaendelea, zitakuwa nyingi zaidi. Kitu ambacho kilinipeleka sana nje ni kuendelea kujifunza, kwa sababu mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba nimeenda Dodoma FM nikiwa najifunza, na watu wote walikuwa, mpaka mabosi wote walikuwa wanajua kwamba huyu mtu bado anajifunza, ana uhitaji.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kunichukua na kunipeleka kwenye hizo nchi na baadhi ya staff wengine ni kwenda kujifunza na kumeniletea matunda.
Okay.
Sababu kila nchi ambayo mimi nimeenda nimekutana na DJ wa huko wakubwa na nina mawasiliano nao, tunawasiliana vizuri zaidi ya sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni connection pia ambayo nimeipata kutokana na zile safari za kwenda nje sana.
Kikubwa ulichojifunza au tofauti wa kazi wa huku na ulikoenda?
Utofauti kwanza, sehemu nyingine ambazo nilikuwa ninaenda kama nilienda nilipiga muziki Burundi.
Sawa.
Walinishangaa sana. Sikuelewa ni kwa nini. Afu niko piki piki bado mwembamba mwembamba.
Kwa kweli.
Kwa watu walinishangaa sana. Huyu binti mdogo lakini ana mix nyimbo vizuri, kwa walinishangaa. Lakini katika nchi zote ambazo nilienda nilijifunza kwamba wenzetu wana ukwao. Yaani anaanza kwanza na, si unajua sisi huku tunapenda sana Niger, sijui nje, sijui nini. Ila wenzetu nyimbo zao kwanza.
Zao.
Tofauti na sisi. Na mimi kwa kila sehemu ambayo nilienda nilikuwa tunafanya kubadilishana. Ninawapa faili la nyimbo za huku, wananipa za kwao.
Au wanakupa la kwao.
Yeah.
Kwa ufanyaji wa kazi, ufanyaji wa kazi.
Ufanyaji wa kazi ni ule ule. Hautofautiani sana na wa kwetu.
Okay. Tuko bado na DJ Jackie. Hizi hapa ni stori za Ricio. Kazi yangu ni moja tu, kuchimba madini yote yanayopatikana ndani ya Tanzania Mwisho wa siku bendera yetu ipepe kwa harufu ya mtonyo. DJ Jackie, hapa mezani kwangu kuna kadi hapa. Ziko kama mafungu matatu. Naomba uanze na fungu hili hapa. Kuna kadi kama ziko kadhaa humo. Fungua afu utasoma yoyote.
Nimeulizwa bora cha kwanza, bora lini? Bora nijue nakufa lini?
Aha, bora ujue unakufa lini au bora ukujua unakufaje.
Alafu nakufaje? Nakufaje?
Kwako wewe ni ipi bora ipi?
Sitaki chochote. Sitaki kujua lini wala sitaki kujua nakufa.
Au unataka uchague kimoja sasa. Kwa mfano unaambiwa uchague kimoja, bora ni ipi kwako? Bora kujua utakufaje au bora unakufa lini?
Bora kujua nitakufaje. Kwa hiyo kujua ninakufa lini, naweza nikafa kabla ya hiyo siku.
Kuliko Oh, kuna kadi nyingine kama ulivyosoma ile ya kwanza, kwa hiyo kuna kadi ya pili pia naomba uisome then utatupatia jibu lako.
Ni kitu gani ninakipenda kuhusu mimi na ni kwa nini?
Tuambie kitu ambacho unakipenda sana kuhusu wewe na kwa nini wewe mwenyewe.
Kitu ambacho nakipenda sana kuhusu mimi, cha kwanza nina upendo, ninamwogopa Mungu,
Sawa.
na ni kwa sababu unajipenda pia.
Sawa sawa. Okay, bado tuko na DJ Jackie. DJ Jackie, kuna mtu naona una roll naye sana. Nataka nifahamu ukaribu wako na umuhimu kwake. Brenda ni mtu wa namna gani kwako?
Princess Brenda, naweza nikasema sijui hata nimweke kwenye kundi gani.
Hebu muelezee kidogo tuweze kufahamu.
Alianza kama rafiki, lakini ni mdogo wangu, niseme hivyo.
Ni hivyo tu kwa ufupi.
Yaani ni mtu muhimu. Ninaposema kwanza ni mtu muhimu.
Nataka nifahamu huo umuhimu wake.
Umuhimu ni kwamba afu umuhimu wa mimi na Brenda hata hauhusiani na kazi.
Okay.
Yeah. Watu wengi wanajuaga labda umuhimu wa mimi na Brenda ni kwa sababu ya kazi, wala hata hauhusiani na kazi. Brenda nimejuana naye alivyorudi shule akanikuta nafanya kazi kwenye kampuni yao.
Okay.
Yeah, japo mwanzoni kwa pia napigaga kwa dhania ananiona, ila tulikopigi hatuko na urafiki kama huo ambao tuna sasa hivi. Kwa hiyo baadaye sasa tunavyozidi kuwa pamoja, tunajuana tabia, tunakuwa karibu na nini na nini, hadi watu wakaga wanajuaga, wale ni mtu na mdogo wake au ni
Mimi mwenyewe nilikuwa najua wewe ni ndugu.
basi watu wengi wanajuaga hivyo, ila ni mtoto wa bosi wangu, yeye na mimi urafiki wetu wa karibu sana zaidi ya sana, lakini hauhusiani na kazi.
Ni nini hasa kina wa connect mpaka mnakuwa mpo karibu sana?
Nahisi ni upendo tu ambao tunao mimi na yeye, kwa sababu nampenda ananipenda, hilo nalijua.
Okay. Sawa. Bado tuko na DJ Jackie. Tumeshaachana na masuala yake ya DJ. Sasa hizi kuna vitu vichache vichache tu wakati tunamalizia malizia tuweze kuvifahamu toka kwake. Kuna mahali nilikuwa nipo nikasema bwana inabidi nifanye kipindi na DJ Jackie. Lakini kitu ambacho nilichokisikia kutoka kwa watu wakasema bwana huyu Jackie mtoto wa mjini sana. Hii kwako imekaaje?
Jackie mtoto mjini kivipi?
Hii Jackie mtoto wa mjini, yani sijui nitumie Kiswahili kipi ninavyosema mtoto. Nadhani unanielewa kwamba labda mtu wa starehe sana, mtu wa kutoka sana. Hii kwako imekaaje? Au ukweli ni upi hasa?
Ukweli ni kwamba mimi sio mtu wa kutoka sana. Afu mimi mtu wa kutoka nikiwa nina company. Yaani watu wangu wa karibu wenyewe wanajua, wakisema tunalala tunalala.
Ndio unatoka.
Sio mtu wa kutoka sana. Na kama nikiwa sipigi mziki sehemu, naweza nisitoke kama nikiwa peke yangu. Napenda sana kulala kuliko kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Na kupiga mziki pia unapiga kwenye maklabu, kwenye bar au kwenye nini?
Napiga. Mimi napiga mziki sehemu yoyote, hata nje ya mkoa huu nasafiri.
Na kwa hapa Dodoma una sehemu maalum pia, yani ukiachana na radio?
Tukiachana na Dodoma FM? Hapana.
Hapana. Na kwenye mikoani huwa unaenda,
Naenda napiga na kurudi, napiga na kurudi.
ugumu wa kazi ukoje?
Kwa kusafiri kufanya.
Ukizingatia na wewe ni mtoto wa kike na DJ, kazi zako ndio hizo za usiku.
Ugumu wa kazi hauwezi kuupinga. Na ni mkubwa mno. Nategemea akili ya mtu na utayari wake. Ukitaka kazi za usiku ziwe rahisi kwako, zitakuwa. Na ukitaka kazi za usiku ziwe ngumu kwako, zitakuwa. Kwa hiyo ugumu wa kazi ni pale pale.
Okay.
Upo, hauwezi kupingika.
Haijalishi kwamba ni muda au ni nini.
Okay, kitu kingine pia napenda kufahamu toka kwako, kuna mtu umemtaja sana hapa, Ngela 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 Ngela. Ni nani kwako Ngela Ngela?
Benedict Ngelangela. Benedict Ngelangela ni mshikaji. Ni rafiki ambaye na yeye pia ni bro.
Ni rafiki, ni mshikaji, ni bro.
Yeah. Mimi yani kuna stage ambayo mimi na yeye tukishajuana, tukishafahamiana, kuna mipaka fulani hivi lazima itakuwepo.
Hakuna mahusiano yoyote kati yako na Ngela Ngela ya kimapenzi labda?
Mahusiano yapi? Hakuna mahusiano yoyote ya Benedict Ngelangela, wala hayajawahi kuwa wala hayatokuwa.
Kwa nini? Mbona kama unaweka mipaka mingi sana?
Kwa sababu hata mimi na yeye tuna mipaka.
Okay, ila ni washikaji sana.
Zaidi ya sana.
Nini hasa nacho kikubwa kinakuconnect zaidi wewe na Benedict Ngela Ngela?
Ngelangela ni mtu ambaye anazingua ila anasemaga ukweli. Yaani mimi siku nikiwa sijapanga playlist anajua. Wewe na wewe hujapanga playlist. Sasa sikiliza, tunapiga matangazo, kabadilishe. Unajua yani ni mtu ambaye ananijua. Kwa hiyo nikashanijua, nimeshamjua. Hata kama nikiwa niko vibaya vibaya tu anajua Jackie leo yuko sawa. Una nini wewe? Mbona uko sawa? Kwa ndio maana nasema ni rafiki lakini kashakuwa bro.
Na kwenye kuzingua kwake, maana umesema anasema kweli lakini anazingua. Kwenye kuzingua
Si ndio kama hivyo anaweza akakupanikisha sehemu, yani ile akanifikisha mpaka tunagombana, tunagombanaga sana. Na mnunia bro ndo usiseme. Tunaekana sana bro.
Sawa, mbali na DJ pia, lakini mabadiliko yako yamesababishwa na nini Jackie? Nikikurudisha miaka miwili nyuma na sasa hivi ulivyo, mabadiliko yako ya mwili, ya mwili wako, I say, mtu anaweza sababu ni nini hasa?
Mabadiliko ya nini? Ya mwili wangu yamefanya nini jamani? Hamna sababu.
Ni kurizika au maisha yameshanyoka au sababu ni nini hasa?
Maisha ni yale yale ambayo tunayapigania kila siku. Labda tu nimeridhika na shida zangu basi.
Unarizika na shida kabisa. Bana, bado tuko na DJ Jackie. Hizi ni stories za Ricio kama unavyomsikia story yake kwa ufupi, lakini tuko tunamalizia malizia kufunga show yetu. Kitu cha mwisho ningependa kufahamu kutoka kwako Jackie, kama sio cha mwisho, kama utakuwa na vingine nitakwambia. Neno lako lipi kwa wasichana hasa kwa mabinti? Kwa mfano wewe ni mtoto wa kike lakini unafanya kazi ya DJ. Tunaamini kwamba kuna kazi fulani mtu akisikia anafanya mtoto wa kike inakuwa kidogo kama mshike mshike. Kwako wewe una neno gani kwa mabinti wa kike au chochote kile?
Kitu ambacho mimi huwaga nasemaga kila siku, hakuna kazi ya kiume. Hakuna kazi ambayo utasema hii kazi anafanya mwanaume peke yake, ni hakuna. Ila inategemea tu wewe mwenyewe utakupo umeipenda au utaifanyia kazi kwa kiasi gani. Mimi leo naweza hata nikakaa hivi nikamuona mdada labda anaendesha mafuso, nikasema natamani hata kuwa tena yule, kwa sababu anafanya kazi ambayo sio rahisi kufanya kwa mwanamke. Kwa hiyo wewe ukichukulia urahisi wa pesa, ujue ugumu wa kazi pia uchukulie rahisi hivyo hivyo.
Bwana, ni maneno ya DJ Jackie kwa mabinti kama mlivyomsikia. Lakini pia kuna kadi ya tatu. Nitampa hapa kadi, atachagua then atasoma swali kisha atajibu.
Nimeulizwa ni lini mara ya kwanza, si ndio? Kumkisi mtu. Sawa, ila jamani ni nani ameweka hili swali?
Hamna maswali, si yalikuwa hapa mengi, umechagua mwenyewe kama ulivyochagua. Tumalizie malizie tuondoke zetu.
Kiukweli sikumbuki. Sikumbuki.
Kwa hiyo hujawahi kukiss?
Kukisi na kisi, hata wewe tulivyokutana tunaweza tukahug tukakiss.
Kwa hiyo tukitoka hapa tuna kiss.
Hata hapa live kabisa tunaweza tukakiss.
Siku yako ya kwanza tuachane na live kwanza.
Yaani sikumbuki.
Kwa nini ukumbuki?
Mimi si siku nyingi ila sikumbuki.
Kabisa.
Si siku ya kwanza.
Siku ya kwanza kabisa.
Sikumbuki.
Bana, DJ Jackie amegoma kutuambia siku yake ya kwanza ni lini kukiss, lakini ameahidi tukitoka hapa tunazima kamera tuna kiss. Hizi ni stories za Ricio kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mo Bana Wine. Leo nilitembelewa na DJ Jackie PC ya 98.4 all the way kutoka Dome Town, Capital Tanzania. Kibali nilichokabidhiwa na mamlaka husika ni kuchimba madini yote yanayopatikana hapa Tanzania. Mwisho wa siku bendera yetu ipepe kwa harufu za mtonyo. Karibu tena kwenye Stori za Ricio. Mpaka wakati mwingine,